Miswe ni kijiji tulivu chenye wanakijiji wachapakazi. Shughuli kuu za kiuchumi kijijini hapo ni kilimo na biashara za samaki au shughuli za uvuvi. Pamoja na sifa nyingi nzuri za kijiji hichi, kijiji hichi cha Miswe kinakumbwa na matukio mbalimbali ya kishirikina mara kwa mara. Zomba ni miongoni mwa vijana wachapakazi kijijini hapa anayejishughulisha na shughuli mbalimbali. Baada ya kujishughulisha na kazi mbalimbali kwa muda mrefu bila ya mafanikio, kijana Zomba anawaza kwa kina, hatimaye anakata shauku na kwenda kwa Bibi Cheketu ili kuweza kupata msaada wa kujipatia mali kwa njia za ushirikina. Baada ya kufikia tamati ya fikra zake, Zomba anaamua kuelekea kwa Bibi Cheketu ili kutimiza azma yake. Baada ya kufika kwa Bibi Cheketu na kujielezea, bibi anampa maelekezo. Lakini kabla ya kumpa maelekezo, bibi anamuuliza Zomba kwamba je, ataweza kuwa jasiri na kukabiliana na kila changamoto itakayojitokeza juu ya jambo hili? Kwa ujasiri mkubwa kabisa, Zomba anajibu ataweza. Baada ya Bibi Cheketu kujiridhisha na majibu ya Zomba, bibi anamkabidhi Zomba kijichupa na kumweleza kuwa aende makaburini. Atakapofika makaburini, basi achague kaburi lolote, kisha amwage dawa iliyopo katika kijichupa hicho juu ya kaburi hilo, na baada ya hapo achimbe kidogo juu ya kaburi hilo. Baada ya kuchimba shimo hilo, Zomba atatakiwa asubiri kwa muda mchache kidogo. Baadaye kuna kitu kitajitokeza kutoka katika shimo hilo alilolichimba juu ya kaburi hilo, na hapo sasa Zomba atatakiwa kueleza matakwa yake yote kwa kitu hicho kitakachojitokeza. Akishamaliza kujielezea, Zomba atarejea nyumbani. Baada ya Zomba kusikiliza kwa makini, anakubali maelekezo aliyopewa na sasa anaamua kuelekea makaburini kutimiza yale maelekezo aliyopewa. Mafanikio bwana yana siri kubwa sana, asikwambie mtu ndugu yangu. Zomba anafika makaburini, anachagua moja kati ya makaburi yaliyopo makaburini hapo, anatoa kile kijichupa na kukimimina juu ya kaburi mojawapo kama jinsi alivyoagizwa. Baada ya kumimina dawa ile juu ya lile kaburi, sasa Zomba anaanza kuchimba juu ya lile kaburi kama alivyoagizwa na Bibi Cheketu. Wakati huo akiendelea kuchimba, nyuma yake anazongwa na milio ya ndege aina ya bundi pamoja na ngurumo za hapa na pale. Lakini Zomba anajikaza na kuendelea kutafuta mafanikio kwa njia aliyoelekezwa na Bibi Cheketu. Huu ni ujasiri wa hali ya juu. Baada ya kumaliza kuchimba, Zomba anatazama ndani ya shimo lile. Kwa mbali anaona kuna kitu kinapanda juu kutoka ndani ya shimo lile. Hatimaye kiumbe cha ajabu na chenye kutisha sana kinajitokeza tokea ndani ya shimo lile. Zomba anapigwa na mshangao na kuogopa sana. Kwa hofu kubwa, Zomba anaamua kutimua mbio, huku nyuma yake kile kiumbe kikimtazama kwa hasira kali mno. Zomba anakimbia zaidi kuelekea kwa Bibi Cheketu. Bibi Cheketu anashangaa kumwona Zomba akipiga mayowe huku akiita jina lake. Bibi Cheketu, Bibi Cheketu, Bibi Cheketu. Bibi Cheketu anamuuliza Zomba, kulikoni? Zomba anajielezea yale yote yaliyomkuta kule makaburini na hatimaye kuamua kutimua mbio. Bibi Cheketu anachukizwa vikali sana na taarifa au maelezo aliyoyatoa Zomba. Kwa ukali na makasiriko anamuuliza, wewe si nilikuuliza kuhusiana na swala zima la ujasiri ukanihakikishia, lakini pia ukasema kwamba una uwezo wa kuhimili changamoto zozote zitakazojitokeza juu ya jambo hili. Sasa hii inakuwaje?
Bibi Cheketu alichukizwa mno. Kwa hasira, Bibi Cheketu anaendelea kumweleza Zomba, umefanya kosa kubwa sana kuamua kukimbia. Ulitakiwa utulie pale na ueleze shida zako zote kwa kiumbe kile kama jinsi nilivyokuelekeza. Kitendo cha kukimbia bila ya kueleza chochote kwa kiumbe kile, kiumbe kile kitatafsiri kuwa umekisumbua kutoka katika pumziko lake, lakini pia kitaona kuwa umekidharau. Kwa hakika hakitokuacha salama na kitakufuata popote uendapo. Kiumbe kile hatimaye sasa kinaonekana kikiwa njiani kuelekea kijijini baada ya kuchukizwa kutokana na maudhi yaliyofanywa na Zomba. Hapa sasa kazi ipo. Zomba kaya kanyaga. Awamu ya kwanza ya simulizi hii inaishia hapa. Usikose kujiunga nami mtayarishaji wako Man Odo kwa awamu ya pili inayofuata. Je, Zomba kitamkuta nini?